Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Akapewa mbunge ule wa viti maalum, wale wa kuteuliwa na rais, na Dani Makanga akapewa ukuu wa wilaya. Kwa hiyo wote watano walinufaika na madaraka hayo. Sasa kwa kuwa nilibambikizwa kesi, namwambia rais na serikali yake, waziri wa mambo ya ndani ameshasema watu wote waliobambikiziwa kesi za uongo, za uzushi, ni kesi za jinai, na wote waliohusika wanatakiwa wakamatwe, washtakiwe, wafikishwe mahakamani, na tuliohusika tupewe fidia. Sasa kwa mateso nimekuja mbele yangu mnisaidie. Ninataka serikali ya CCM, kwanza CCM na serikali yake ambayo ndio imenufaika na mateso niliyopata kwa miaka yote, wanifidie shilingi bilioni 2. Ni hela ndogo ya chumvi, wala siwadai sana. Wasiponifidia nitawashtaki kwa Watanzania, kwa sababu hawawezi kuwakamata watu wazima wenye akili zao, wanawafungulia kesi za bandia za uongo na hukumu yake ipo. Mtaona majaji wa mahakama ya rufani wanavyosema, nyie mmekuja kutoa ushahidi mahakamani, mbona hamna kibali cha spika? Nyie mmekuja kutoa ushahidi mahakamani, mbona Mrema mmempa hati ya kinga asikamatwe na shtakiwa? Hilo la kwanza nimeona niyaseme kwa sababu nilijaribu kunyamaza, lakini naona sina amani. Kwa nini nionewe katika nchi hii na nchi ni yangu, ninyamaze na sheria ziko? Namuomba Rais Dr. John Pombe Magufuli anitafutie haki, kwa kuwa ni chama chake na serikali ya kwake. Serikali ya Mkapa ni serikali ya CCM. Chama cha Mapinduzi ni chama cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ndio alinufaika na kunikamata mimi, kunidhoofisha, kuninyong'onyesha ili nisiwe na nguvu katika nchi hii. Na kutoka wakati huo ndo nimeanza kudhoofika, kwa sababu watu wanashangaa Mrema anakamatwa kila siku, Mrema anashtakiwa, naonekana mbele ya macho ya Watanzania mimi ni mhalifu, ni muhuni, sio mtu wa kuaminiwa. Haya ndio mambo nilifanyiwa na serikali ya awamu ya tatu. Namuomba rais wa awamu ya tano afute hiyo historia ya kuonea watu katika nchi hii, ya kumuonea Mrema. Sasa tuje kwenye serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. William, Dr. Mkapa. Serikali yetu ya awamu ya tano, rais wetu. Nataka niwaambie kilichotokea Vunjo. Ndio kimenikumbusha haya. Kimefukua makaburi. Pengine nilishayasahau. Lakini kilichotokea Vunjo kimenikumbusha tena kwamba nisipoyasema haya yakarekebishwa, hata mbele ya safari sioni sitapata haki. Kwa bahati nzuri mimi nimekuwa na urafiki mzuri na Rais Magufuli, nzuri sana. Naweza kusema ni rafiki wa dhati wa damu.
Rais alikuwa karibu na mimi wakati wa kampeni ya uchaguzi wa 1990 2015, na alipokuwa waziri wa ujenzi tulikuwa tunashirikiana sana. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Vunjo, yeye akiwa waziri wa ujenzi. Tuliweza kujenga barabara ya Marangu Mtoni kwenda Kilema sokoni. Tuliweza kujenga barabara ya Kawawa kwenda Mbuoni ya lami, na yeye alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa marafiki. Kwa hiyo wakati anakuja kufanya kampeni kule Vunjo, hakuficha mapenzi yake kwangu. Aliwaambia watu wa Vunjo, kama mnataka mbunge atakayewafaa mchagueni Augustine Gatora Mrema. Wala hakujali yeye alikuwa na mbunge wake wa CCM. Alimuignore. Akaambia watu wanichague mimi. Na hata kama hawatanichagua, yeye atanipa kazi. Kusema hadharani, kaonyesha hisia zake na mapenzi yake kwangu. Na kweli mimi sikuchaguliwa kuwa mbunge wa Vunjo. Lakini baada ya Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais, alinichagua kuwa teua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Na mimi nathubutu kusema ndio mtu wa kwanza kuteuliwa bila kulazimika kuondoka kwenye chama changu cha TLP. Watu walikuwa wanashangaa. Mimi hakuniambia hata siku moja kwamba kama unataka uwe mwenyekiti wa bodi ya parole basi ondoka TLP. Niliendelea na uTLP wangu na kazi yake nilimfanyia vizuri sana. Nakumbuka mara ya mwisho nilitoa taarifa yangu kwenye bodi ya parole. Katika miaka mitatu niliweza kutoa wafungwa 648. Na hao wafungwa hakuna aliyerudi gerezani. Tulikuwa makini sana. Sasa ninacholalamikia sasa ni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ile nimesema nisinyamaze, kinyamaza kwa mnafiki, takuwa sijitendei haki. Kwanza niseme vijiji vyangu vya TLP nchi nzima sina hata kimoja. Tanzania nzima sina kitongoji, sina kijiji wala sina mtaa. Na kule Vunjo hali kadhalika sina kijiji, sina kitongoji wala sina mtaa. Kule Kiraracha kwenye nilikozaliwa ambako nafikiri nikifa watu wangu watanizika, mwenyekiti wangu wakaniambia ameteuliwa agombee. Sina mwenyekiti na mwenyekiti wa kijiji, lakini sina wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Wajumbe wote 19 walitenguliwa. Sina wajumbe watano wa vitongoji, wote walitenguliwa. Nikabaki na mwenyekiti. Nikaona ni kizira. Kwanza ni uchaguzi wa kijiji kwangu, wa watu wangu. Ninazira kwa sababu zile. Kama wenyewe wangesema hawataki kufanya uchaguzi sawa. Nikasema nitashiriki. Na niliamini hivyo kwa moyo mkunjufu, nikiamini kwamba uchaguzi ni kwenye sanduku la kura na mshindi atapatikana kwenye sanduku la kura kama uchaguzi ukiwa huru. Nataka kumwambia rais, ni kilichonitisha kule Kiraracha, kwenye kijiji ambacho hakina halmashauri hata moja, kitongoji hata kimoja, kina mwenyekiti peke yake, rais wangu. Cha kushangaza, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na RPC wa Kilimanjaro wote walihamia Kiraracha.
Natoka kanisani Uomboni, nashuka saa 3, nakuta msururu wa magari karibu yote ya serikali yamehamia, kana kwamba kuna vita, kumetokea nini? Polisi karibu wote wamehamia. Nikapiga kelele, jamani, uwepo wenu kama utasaidia kuleta amani katika kijiji hiki, kutenda haki, nitakuwa sina wasiwasi. Sasa kilichojitokeza, kuna kituo kimoja kinaitwa Karisia. Wale wenye simu kubwa za WhatsApp tutawarushia hata sasa hivi muweze kuona ile tukio, mgogoro mkubwa uliotokea kwenye hilo tukio la Karisia. Ni vita, hutaamini kituo cha kura. Kumbe kuna watu wamekuja wanataka kupenyeza kura. Wakala wangu na yeye, mkiwa na zile simu tawarushieni picha muone ushahidi wake. Anasema hawa sio wapiga kura wa hapa. Kumbe kuna bia zimeletwa pale, wanasingizia ni wakala wa TLP, msichana mdogo wakala. Mtakaopewa hizi karatasi mtasoma. Huyu kwa mfano kituo cha Karisia Uomboni, bia zimeingizwa kwenye kituo saa 4 asubuhi, ndivyo anavyosema msimamizi wa uchaguzi, anaitwa Juma Kukosa. Alizikuta na zilikaa mpaka saa 9. Yule kijana wangu akilazimishwa anywe, alewe, akagoma. Ndio mimi nikaja kuchukuliwa MREMA, kuna vita kwenye kituo cha Karisia. Nikaenda, dereva wangu alikuwa ananiendesha Michael. Sijui Michael amekuja.
Ya nipo.
Njoo muone. Baba yake alikuwa anakamatwa wakati wa awamu zilizopita. Hebu njoo muweze kuona kinachonifanya nikasirike. Mimi sio kichaa. Mimi nampenda Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.